Sasa kai.
Utanipea mtoto, utanipea.
Kai wewe.
Utanipea mtoto, utanipea.
Bro, unakuja kupigana hapa nani? Unapiga bibia wenyewe amekosa nini
Nani mtoto unapigaje mwanamke mbele ya kamera wewe? Unapigaje mwanamke mbele ya kamera?
Unapigaje?
Unapiga
Yeah, mimi ndo Patrice Omondi.
Sasa unasema huyu mtoto ni wako?
Sijui nitakueleza aje, juu nikianza kuongea sana naona kama labda kutaingia na vita.
Nikakukaribisha kwangu. Hiyo muda wote ukiwa shule mkionana na Sheila mkijifanya mnafanya homework hapa. Sasa imeturn out mtoto ni wako. Kivipi? Hebu nieleze.
Sasa there is no way, unajua sasa hakuna venye ningeanza kuonyesha mapema juu pia ulikuwa unaelewa Sheila ni mwanafunzi.
Kwa nini mnanibeba ujinga? Huyo ni mwingine ako ndani juu ya hii upuzi yenyu hii.
Si kubeba ujinga. Si kubeba ujinga, I do respect you, tafadhali.
Ticha, mimba imesemekana ticha ndio mwenye mtoto. Sasa nimekuwa ni mtoto wako.
Mimba ni yangu, mimba ni yangu.
Unajua aje ni yako?
Mama Sheila, mimba ni yangu. Na full evidence.
Uko na evidence?
Uliulizia Sheila vizuri?
Sheila aliniambia mtoto ni wa Manu mwenye alienda majuu.
Ulimuuliza vizuri? Uliulizia Sheila vizuri akakwambia ni mtoto ni wa nani?
Eh, nilimuuliza.
Mtoto ni wangu. Hakuna venye mimi nitaona, lazima ningejitokezea juu hakuna venye mimi nitaona unataka kutupa mtoto alafu nikaweze kujitokezea na mtoto ni wangu.
Uliona nani akiua huo mtoto?
Si Sheila mwenyewe niliona nilitumiwa video Sheila akitaka kuua mtoto.
Alafu ukajiambia mtoto ni wako.
After hapo akakuja kwa comrades.
Kivipi mtoto ni wako? Unajua aje?
Wacha nikueleze, sijakuja kugombana tafadhali.
Mtoto mama ndiye anajuanga.
Naomba nikueleze.
Mimi sigombani na wewe.
Okay, naomba nikueleze kwa upole.
Eh.
Kutoka venye tumeanza na Sheila.
Uh-huh.
Nilianza na Sheila akiwa form 2.
Sheila.
Sheila akiwa form 2.
Oh, yeah, mlikuwa mmetoana, yani mlikuwa mnajuana kivipi?
Sheila tulijua naye akiwa shule bado, mimi nikiwa shule.
Eh. Yeah, sikatai kujuana.
Okay. Mimi nikiwa shule, akiwa shule.
Nataka hii ya mimba ilianzaje? Eh.
Tukajuana na Sheila.
Uh-huh.
Nimekuwa nikikuja kwako haujaijua mimi na date na Sheila ama tuko kwa mahusiano kama mapenzi.
Hajawahi niambia hata si sijawahi.
Haujawahi jua. So hakuna venye ningekuelezea tuko katika mahusiano ya mapenzi at the time Sheila ako shule, mimi siko shule hapo bado okay, nilikuwa shule na nilikuwa campus ndio. Hakuna venye ningekwambia kweli tuko kwa mahusiano ya mapenzi, singekueleza juu unajua Sheila pale ako shule. Hivyo hivyo Sheila ndio huyo amekuja amepata mimba. Amejifungua. Sheila amejifungua, mi sina kazi, sina anything kusema nitasaidia Sheila. Ikawa tuseme mimba ni mtoto ni wa nani?
Unajua unasema nini?
Ndo nakueleza na kuleta pole pole.
Unajua unasema nini wewe?
Sitaki tugombane, sitaki tugombane.
Unajua unasema nini wewe?
Namaanisha mtoto ni wangu. That's what I mean. Hakuna venye ndo nimekujia mtoto jana nilikuwa Unaona boy amekuwa Sikiza.
Huyu mtoto mwenye nalea ni wako. Ukujia mtoto wapi? Na unakujia aje? Eh?
Sijakuja tugombane.
Nataka kuuliza.
Wewe ni mama, mimi ni kijana.
Eh, sikatai.
Kwa hiyo tukianza kugombana hakuna kitu nifanya, mimi ndo naweza kufanyia kitu hata nikugonge vibaya. Niko na machungu.
Hebu no, wacha point, hivi.
Even if na kupoint, na kupoint.
Sasa nataka nikwambie aje.
Even if anaweza sema okay.
Omondi, sijui Pati.
Sikiza. Mimi ni Pati, mimi ni Omondi.
Sikiza. Ai, mimi sitaki kujua.
Even if wewe ni Mama Sheila, I do respect you. Sija kukosea heshima siku hata moja nikuja kwako.
Na sasa mbona umfanyie hivi?
Hakuna venye nitaona mtoto anataka kutupwa alafu useme nitatulia, nitatulia aje?
Mbona ulifanya hivi? Sasa unataka nikupatie hivi?
Mtoto anataka kutupwa, nimekujia mtoto.
Kenye naweza kwambia, si unasema mtoto ni wako?
Mtoto ni wangu.
Come with evidence. Ukuje unionyeshe mtoto ni wako.
Come.
Si unataka kunionyesha nini?
Kuja, tulia, tulia tukiwa tunaongea na Sheila.
Eh. Haya, acha nione.
Just confirm. Sheila.
Hizi ni messages peke yake.
Tulia.
Ndio, hebu tusome.
Hii ni messages tu.
Tulia.
These are just messages.
Tulia. Ni mimi na Sheila tuna hiyo ni conversation kati yangu na
Wacha nisome. Wacha nisome. Sikiza. Hope you are doing good. Niko poa. Mtoto anaendelea. Joy amemuuliza, akamwambia mtoto ako fit. Hizi za saa hizi. Hizi ni hizi ni za June.
Hebu soma tarehe ngapi?
June date 21st.
Wacha confirm. Confirm pole pole.
Mtoto anaendelea je? Mtoto ako poa. But si leo umlete hata nimuone. Sheila akamwambia maybe ukuje hadi na hapa kwetu kwa sababu mama hatakuwa.
Kai. Kwa nyumba yangu.
Maybe ukuje na hapa kwetu sababu mama hatakuwa.
Kwa nyumba yako, mimi sina kwangu.
Wewe ukamwambia but Sheila, unajua mimi naogopanga kukuwa nawe sababu uko shule. So huyu mtoto ni lini utanipea nikae na ama ni lini watakuja kujua ni wangu? Sababu kila mahali wanakaa wakijua mtoto ni wa mwalimu. Sheila akakwambia mimi kusema ukweli nikimaliza shule nitakuja kuambia mama ukweli, nitakuja kumwambia everything. Wewe ukamwambia ni sawa, but tupatane hapo jioni karibu na zile nduma zinakuanga hapo, sababu tunafunga job by saa 12 jioni. Leo sina kazi mingi, so by 6:30 tukutane hapo kwa nduma. Sheila akamwambia mama akiwa nitakwambia, na asipokuwa nitakuja na yeye umuone, alafu mimi nirudi. Hapo kamuuliza baby girl morning, akamwambia niko poa, bado umeenda shule ama hujaenda? Kwambia nitakwambia kama nitaenda kesho, sababu mtoto afeel poa.
Nduma.
Kwa aje niko poa.
Kai.
Sheila, wewe unakataa.
Angalia hata hii ni ya Mei, hapa kuna Mei. Hii ni ya Mei, uko aje? Niko poa. Hope utanitembelea by jioni. Mimi naona wanaongea kuhusu mtoto hapa, so I don't know.
So nakueleza mtoto ni wangu. Kalisha mtoto wako chini vizuri, umuulize mtoto ni wa nani, na hapo umkalishe after umenipa mtoto.
Ati after nimekupa mtoto.
Juu sitaki maneno mingi na wewe.
Sikupi, sikupi mtoto.
Tukiendeleana sana, tukiendelea sana. Mnataka aje mtoto wako anataka aje kutoa mtoto wangu?
Mtoto sikupi. Sikupi.
Anataka aje kutoa mtoto wangu?
Unaona, una imagine venye Sheila alienda alikuwa anataka kufanya na huo mtoto. Alafu tena nikutrust wewe. Nitajuaje wewe ni wale one of her men?
Unajua venye natake off. Even if check, even if sina pesa.
Nitajua aje?
Unajua venye sana huwa anahurumia Sheila na huo mtoto.
Unamhurumia aje? Ulikuwa nini huyo mtoto unajua amefika hapa kivipi?
Jiulize, jiulize mbona nakuja kwao karibu kila siku.
Na wewe, kwa hivyo ulikuwa unakuja kuninyemelea pia yeye kinyuma pia wewe. Ulikuja kuninyemelea, ah ah, usiniguze.
Sijasema uniguze.
Ah ah, hebu achana na mimi.
Ma'am, ma'am, tukisema tuanze kuvurugana, tukisema tuanze kuvurugana mimi na wewe, hatutawezana.
Hebu achana na mimi.
Juu mimi nimekujia hapa ni mtoto.
Achilia. Heshima yetu imefikishana hapo.
Kitu ya kwanza mimi nakuheshimu kama mama. Umenizidi umri, wewe ndika mama yangu, nakuheshimu sana. Na wewe bado ndrika ya mama mtoto wangu. Ya mama ambaye amenibebea mtoto wangu.
Unajua Omondi.
So I do respect you. Hakuna siku nishaikosea heshima. Hakuna venye mimi nitaona mtoto wangu akitaka kutupwa alafu nisikie nyinyi ndio mko naye nikose kumkujia juu inasemekana kuwa ni wa mwalimu.
Mbona hujawahi mkujia all that time? Huyu mtoto ako 8 months sasa hivi.
Ndio nimekueleza. Sheila ko shule, nilitaka kujitoa kwa ngori siku ya hapo hivyo kwanza.
Sasa sasa hivi unamtaka?
Sikiza, hiyo siku sina anything yenye naweza sema naweza saidia mtoto. Mwalimu at least anajiweza.
Sasa una expect nikupatie saa hii?
Na hizo siku mwalimu na Sheila ni kama walikuwa na date, nilikuwa na washuku.
Ulijua?
Nilijua.
Na mbona hukuniambia?
Singefanya chochote. Ningekwambia nisaidie na nini?
Kwa hivyo ulikuwa unajua hii story yote na baki.
Najua hii story yote.
Kwa hivyo mkaekea teacher ngori, si ndio?
I know everything. I know everything.
No, mkaekea teacher ngori.
Ningefanya.
Aki, you guys, are you unajua mtu wa wenyewe ameshikwa nyinyi.
Ningefanya?
Mnajua mtu mwenyewe ako jela juu ya hii ngori yote.
Wacha ashikwe. Wacha ashikwe, wacha ashikwe.
Eh?
But after imejulikana mtoto si wake, niko sure ataachiliwa.
Na wewe na wewe hata wewe una kichwa mzuri juu. Unajua tu Sheila ako na teacher, bado unaenda tu kudo the same same thing.
Hebu uliza Sheila, uliza Sheila.
Nyinyi wote hata hamna tabia.
Mimi na teacher who came before?
Hey, Sheila has a lot to say. Alafu unaona sasa? Hebu imagine, mbona mko hivyo? Watoto wa siku hizi.
Sio ati hivyo. By the way, nimekuwa nikikuja kwako sijai kueleza.
Mbona mko hivyo?
Hakuna venye ningekueleza.
Mbona mko hivyo?
Hakuna venye ningekuambia tuna date mimi na Sheila pale Sheila akiwa shule.
Lakini iko hivi, Omondi, I don't care what you will do, where you will go, who you will come with, I don't give a damn. Sikupati mtoto.
Na kuomba roho safi. Na kuomba roho safi.
Mimi hakuna, sipeani mtoto.
Nataka mtoto. Nataka mtoto wangu.
Sipeani, na nikipata umemchukua kama sijui, it will be a different case.
Nataka mtoto wangu. Na hivyo ndo itakuwa, nitakujia mtoto kama hujui. Imagine nitakujia mtoto kama hujui.
Hautajua kwa wapi. Hautajua kwa wapi.
Unaona kama na joke?
Acha nione.
Unaona nikiwa na joke?
Acha nione. I dare you.
Unaona nikiwa na joke? Kwanza mtoto ako wapi sasa hivi?
Nakudea.
Sasa hivi mtoto ako wapi sasa hivi?
Sikuambii. Sikwambii.
Sasa hivi mtoto ako wapi?
Sikwambii.
Na Sheila mwenyewe unajua penye yako.
Mi sitaki kujua kwa wapi, akuwe kwa Sara ama akuwe kwa one of the other whatever yenye nasikia yenye najitokeza, I don't care. Mtoto sipeani. You want that muta risk maisha ya huyo.
Kito, Kito kwa wapi? Nadhani tuliongea jana tukasema nikikuja hapa itakuwa story na mtoto.
Hakuna.
Bado nimekuja wameniweka kwa makamera. Nini mbaya na nyinyi tafadhali?
Bro, mimi kitu yenye nafanya mimi sijui. Wacha nikwambie, mimi usiniwekelee mambo haiko. Mimi nilikuambia Nilikuambia nikuitie mama muongee naye, bro.
Kito, nisikilize vizuri. Juu imefika mahali hadi mama anataka kunislap.
Wacha akuslap. Reason being, wewe ulikuwa unaenda kwake, unaenda unakula mtoto wake.
Sijakataa.
Anajifanya hapa mzuri sana.
Mbona hamukusema mapema mtoto Hata mimi ndo najiuliza.
Sijaifanyia hizo vitu kwake.
Tunajuaje you are one of the goons wa mwalimu?
Ehe, thank you.
Umetumwa na mwalimu. Mwalimu ameanza kutuma watu wake wakuje wamrescue.
Ana expect juu amesema mtoto ni wake, nimchukue nimpe.
Ndo tusamee mwalimu maybe.
Kita.
Hey.
Oe Kito. Mimi na huyo mwalimu hata tujai kutana hivi.
Na ameniambia hapa saa hii anajua mtoto.
Hatujai kutana hivi.
Na wewe umewahi mwalimu?
Mwalimu namjua, lakini kukutana juu najuanga tukikutana mimi na yeye tunakuanga na beef.
So kumaanisha mmekuwa mkishare Sheila wewe na mwalimu.
Hatuko tukishi.
Na beef ni ya nini?
Enda ndo namuuliza saa hii, yani wewe ni
Beef ni ya nini?
Sikiza.
mwanaume wa aina gani?
Kusema ukweli, mwalimu alikuwa anataka Sheila.
Sasa unapenda mtoto wangu?
Nampenda.
Unapenda Sheila?
Nampenda. Jua kuna mtoto wangu.
Aya, sasa hii umesema uko kazi. Nikikupa huo mtoto utamlisha kivipi?
Nitamlea. Nimesema sijasema siko kazi.
Unaishi wapi kwanza?
Nilisema mtoto alipatikana nikiwa sina kazi. Kwa saizi niko sawa.
Oh, sasa uko sawa. Umeona unaweza lea.
Naomba mnipe mtoto wangu.
Siwapati.
Kuliko mnitupie mtoto, mnipe mtoto.
Kuja na DNA useme huyu ni mtoto wangu.
Okay, no problem.
Unaweza kuwa pia hata Sheila unaweza pata ajui mtoto ni wa nani.
No problem, naomba mlete mtoto tuende DNA.
Na hakuna.
Unaweza pata hata Sheila mwenyewe ajui mtoto ni wa nani.
Naomba mlete mtoto twende DNA.
Hakuna kitu nafanya.
Ikiwezekana kalisha Sheila chini, muulize mtoto ni wa nani.
Kama mtoto mnataka mtoto.
Ikiwezekana kalisha Sheila chini, umuulize mtoto ni wa nani tafadhali.
Si, huyo hata sijui kama sasa hii nitamwekelea vita yenye hajaiona huyo msichana.
Mama Sheila, nimekuheshimu ya kutosha.
Hebu usinishike hivyo.
Nimekuheshimu ya kutosha.
Usinishike hivyo.
Nimekuheshimu ya kutosha.
Usinishike hivyo.
Naomba mtoto wangu.
Usinishike hivyo wewe.
Naomba mtoto.
Usinishike ni mtoto.
Utanipea mtoto ama utanipea?
Sipeani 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 mtoto. Umesikia? Omondi, sipeani mtoto.
Utanipea mtoto ama utanipea?
Sipeani mtoto. Sasa kai.
Utanipea mtoto ama utanipea?
Okay, we.
Utanipea mtoto ama utanipea?
Bro, unakuja kupigana hapa nani? Unapiga bibi ya wenyewe amekosa nini walai bro? Bro, guy.
Buda.
Siongei na nyinyi tena.
Buda, nataka mtoto wangu anataka kutupwa. Mtoto wangu anataka kutupwa.
Ah, bro, sikiza, bro, ukileta vita hapa
Sipeani mtoto. Sipeani mtoto.
Kito.
hatuwezi kupea huyo mtoto.
Kito sikiza.
Sipeani mtoto.
Kito, sikiza.
Sipeani mtoto.
Nilikwambia ni jana.
Sikupatii mtoto.
Mimi kujua mtoto wako kwa nani, kujua mtoto anataka kutupwa nilijua kwa sababu yako. Ukaniambia nikikuja hapa ukani promise nitapata mtoto.
Mimi nilisema ukuje muongee na huyu mama.
Nimekuja hapa mtoto
Wacha Sheila
Sipeani mtoto.
madhe anataka kuleta vita.
Wacha Sheila.
Si ndio?
Sipeani mtoto.
Si ndio?
Wacha Sheila akuje.
Sipeani mtoto, sikupi mtoto wewe.
Sheila atakuja kusema
Nimekuheshimu kwa muda mrefu. Nimekuheshimu kwa muda mrefu.
Mtoto.
Buda.
Sikiza bro nani?
Mzee.
Wacha Sheila ndiye atakuja tujue ukweli hapa bro.
At nani? Si unajua
Wacha Sheila akuje hapa nani?
Sipatiani
Wewe unaanza Sasa unampiga wa nini?
Unajua Sheila kuja hapa ni vita bure.
Sipatiani mtoto.
Nani unampiga wa nini?
Sipatiani mtoto. Unapigaje mwanamke mbele ya kamera wewe? Unapigaje mwanamke mbele ya kamera?
Unapigaje?
Unapigaje?
Bali kuja wewe. Bali kuja kuna shika huyo.
Wacha. Tulia bro, tulia bro, tulia bro.
Peleka umang'aa huko kasia hii ya mwanaume. Wewe. Nisikuone kwangu mbwa hii. Sikuone kwangu. Na sipeani mtoto.
Na kwa sure mimi nitapata mtoto wangu.
Unakaa hivi, unakata
Na kwa sure nitapata mtoto wangu. Na kwa sure nitapata mtoto wangu.
Kwenda huko.
Tutakufunga hapa nani?
Unataka vita? Kuja. Kuja nionyeshe, sikuje. Unataka aje? Sikupatii mtoto. Unataka nini?
Bro, tulia bro.
Kuja. Unataka kunigonga unionyeshe vile unajua sana. Sikupi mtoto.
Wewe peana mtoto. Mtoto ni wako.
Sipatiani. Unataka kunionyesha ni mwanaume?
Buda. There's no hata
Anataka kunionyesha ni mwanaume.
Buda, after
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi siwezi kubali apeane mpaka tujue ukweli.
Wewe.
Unaweza juaje huyu jamaa ametumwa tu na mwalimu?
Unajua madhe? Madhe tunataka kuzoeana na yeye.
Acha nikuoneshe kitoto wako uone nikimwekelea mawe kwa kichwa.
Ah,
Nitakulipua wewe.
Cheki.
Unataka kunionyesha nini wewe?
Mimi
Unataka kunionyesha nini?
Sitaka kuonyesha.
Unataka kunionyesha nini?
Nataka kuonyesha.
Unataka kunionyesha nini?
Mimi ndo nilipata mtoto na mtoto wako, unasikia?
Uko na makende, si ndio? Unataka kunionyesha nini wewe mwanaume?
Nataka kuonyesha mimi ndo nilipata mtoto na mtoto wako. Na huyo mtoto namtaka sasa hivi ikiwezekana.
Nani? Sikuje.
Sasa hivi ikiwezekana na nisipopata.
Nini utafanya? Utafanya nini?
Fanya hivi nani? Iteni Sheila kuja amalize hii mambo.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Iteni Sheila kuja amalize hii mambo.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Ita Sheila kuja amalize hiyo mambo.
Utafanya nini?
Buda, Buda, Buda.
Ingia pale. Shika
Tulia, tulia.
Naomba kitu moja tafadhali.
Takuwekelea. Nakuja hapa kuniletea umang'aa wako.
Madam, tulia, tulia.
Wewe unakuja kuongea na mzazi. Unakuja kuongea hivyo. Alafu unasema nipatie mtoto.
Si ndio venye inawezekana?
Hebu fikiria, hebu fikiria.
Kuliko atupwe si nikuzame makofi ona huyu.
Sikupatii, enda upate akili kwanza. Kasia hebu muone hapa. Uko unakuja hapo unakuja kwangu kama nani?
Akili ndogo yenye uko nayo ndio yenye mtoto wako ako nayo.
Kwenda huko.
Unasikiza?
Nimemlea akafika hapo hujatoa hata ndururu na kuja kunionyesha nini?
Na mtoto wangu hatalelewa kwa hii akili bado.
Ah. Wewe umemlea.
Na hivyo ndo nakwambia, unasikia?
Unajua nini kijana?
Mtoto wangu hatalelewa kwa hii akili bado.
Unajua ticha yako wapi? Unajua ticha yako wapi? Unajua ticha yako wapi?
I don't care. I don't care.
Yes, and that's what I'll do to you too.
Hakuna shida.
Trust me.
Hakuna shida.
Utaona. Utaona. Si unajifanya uko na nguvu sana.
Hata nikifunga bora mtoto wangu akuwe safe.
Bado upigane na wanaume wenzako huko wenye mko mnalala huko na Sheila.
Mimi siwezi pigana na wewe.
Eh, umefanya nini?
Wewe nakuzama makofi, siwezi pigana na wewe. Wewe nakugonga.
Sasa umedu nini? Unashikwa na wanaume wawili hapa, unakuja kupigana na mwanamke. Hata akili hauna, adabu hauna. Look at you. Hata nilikuwa kijana mzuri, ona manywele venye zinakaa. Unakuja hapa kuniambia nini wewe? What are you trying to show me? Sipatiani mtoto. Si unasema unataka mtoto?
Unaona hiyo matusi unanipea?
Go through me first.
Unaona hiyo matusi unanipea?
Yes. Go through me first.
Hautajua vile nitachukua mtoto kwako.
Eh, wewe usinilete. Acha hata niweke hii. Unataka kunionyesha nini Omondi? What do you want to show me?
Uko na kifua. You can imagine a man, a grown man like you. Unanionyesha unajua vile unajua kupigana.
Mbona uniongeleshe hivyo? Nimekuja kwa upole.
Sasa iko hivi.
Nikakueleza kwa upole.
Ah, iko hivi. Umeniudhi, umelala na msichana wangu. Furthermore unakuja hapa kuniletea kifua. Sikupi mtoto. Sikupi mtoto. Kama unataka kunipiga sana niko hapa. Sipeani mtoto.
Nikushangaze kitu moja.
Sipeani mtoto.
Nikushangaze kitu moja.
Sipeani mtoto.
Nikushangaze kitu moja.
Umesikia?
Notification card za mtoto mimi ndio niko nazo zote.
Wewe kuwa nazo. Sasa hii wacha nikwambie mambo imebadilika.
So hata nashangaa.
Sipeani mtoto. Umesikia? Si umenionyesha uko na kifua?
Niko sure mtoto naenda naye leo leo.
Endo umchukue.
Na ngoja Sheila afike. Acha nipigie Sheila juu amesema anakuja.
Endo umchukue.
Pigia kichwa bana.
Mimi tunataka tujue ukweli. Mnaekelea kumbe mwalimu maneno hapa.
Mnapigana pigana hapa hivi juu ya nini?
Sasa shule hata ikijulikana napigana na madhi kama huyu.
Ongea na bibi yako, wewe ndio utamuita akuje.
Sasa hii ndio umejua mimi ni madhe. Ukileta hizo miguu zako kwangu.
Anakulanga kwako, alikuwa anakula kwako.
Alikuwa anakula.
Mama anyamaze kwanza.
Anakula kwako.
Aisha, nataka kunionyesha nini?
Mbaye mpigia nini akakula?
Akwende huko. Na vyakulanga chakula mingi hapa na siza.
Nye hello. Kwa wapi?
Ah, basi
Unakuja ama ukuji?
mbona wanipigia na simu ya kitu? Kwani mko na kifaa?
Tuko na kito, unakuja ama ukuji?
Si hizo vitu tulisema tunasolve hizi vitu kivyetu.
Kito, hebu ongea na dem mimi nikiongea naye nitamtusi saa hii.
Sheila. Si tulisema unakuja ndo tuone muongee na huyu jamaa. Kwani idili ilikuwaje vile tulikupigia simu jana?
Sawa, ndakuja. Nipeni dakika 20.
Mimi tunataka ukuje saa hii, hatuna masaa hapa.
Akuje saa hii, atakuja saa ngapi?
Na okay, sawa, ndakuja.
Hey, hatuna masaa hapa ya kusema ati utakuja. Unajua wewe ndo unaleta hizi vitu zikuwe complicated wewe.
Naelewa, ndakuja.
Uko wapi?
Bado sijatoka kwa nyumba, lakini singekuwa tu
Ulilala wapi? Jibu swali, uko wapi?
mimi ninakaa na Sara.
Ulirudi kwa Sara?
Eh.
Kwani kwa Sara ni mbali kutoka hapa?
Ama huyu anajua Sara huyu. Alisema anajua Sara.
Kwani kwa Sara ni kutoka mbali ni mbali kutoka hapa hivi?
Ama huyu Sara tushike.
Kama tushike tu saa.
Mimi naona Sara ndiye anaharibu huyu mtoto. Sikudanganyi.
Kila wakati
Si hakuna kitu ati mtu anaharibu mwingine.
Hebu harakisha ukuje.
Mtu kama ni wa kuharibika anaharibika na inalingana venye amelelewa.
Sasa ni nani wa kuharibika anaharibika?
Amelelewa wapi na amelelewa na nani? Amelelewa na single mother.
Sasa single mother shida ni nini
Fuck.
Ne, kumaanisha single mother ni kusema nini?
kukakilelewa na single mother?
Hebu kwanza acha kama tusiendelee na matusi
Shida ni nini na single mother?
Kwanza wewe una wazazi kwanza, wewe ulikuwa unakuja kwangu, ulikuwa unakuja kula.
hapa hivi. Nakaa kosa wazazi.
Alikuwa anakuja kula kwako.
Imagine vile alikuwa anakula ugali kubwa.
Bro, sasa wewe haya, wacha tungoje Sheila, mimi napigia.
Sasa hii sasa ndiye anajua amepata nguvu anaweza gongana. Hata yani kijana hata una umondi venye nakujua hivi unakuwa unanyenyekea hapa. Sasa hiyo action zote umefanya hapa inakusaidia na nini? Eh? Imekusaidia na nini? Umeonyesha venye wewe uko na kifua venye unajua kuchapa wasichana. Eh?
Mpaka unataka kupiga
Sasa wewe ni msichana ama ni mama?
Mimi niko zote. Niko zote. Niko zote. Mkae mkijua mtoto ni wa
Oya, siongee na wewe demu akambana. Alafu pia unazidi hapa kusema msichana. Unakaa msichana ama mama?
wewe. Sitaki kuongea na wewe.
Hata kama ni heshima, hata kama ni heshima surely. Nimekuja kwa kiupole sana.
Alafu
Na kuongelesha kiupole alafu unaanza kuleta maneno mingi unaongea.
mimi mtoto siwapati. Ukuje na DNA. Kama ulikuwa mwerevu venye unajifanya huko, ungekuja na DNA.
Akiwa hii Kenya ma.
Ungekuja na DNA uniambie mama iko hivi na hivi, but umekuja na kifua. Si umekuja ukajionyesha venye unajua sana. Eh? Ona venye umenifanya uso. Hebu ona. Mbona venye umenifanya?
Hivyo ndo unakaa, si ati hivyo ndo nimekufanyia, hivyo ndo unakaa.
Eh. Utaona. Bora mtoto siwapati.
Tafadhali usiongee uchafu.
Siwapati.
Juu unakaa ukulima tena, sikudanganyi. So usiongee uchafu hapa hivi.
Na bro, mbona wewe ukusema? Bro, mbona ukusema?
Penye umefika mimi sitakuheshimu.
Mbona ukuambia mama siku za kwanza kwanza mtoto ni wako?
Buda, hakuna venye ningeleza madhe hizo siku buda, venye nakwambia Sheila kwa shule.
Juu bado ulikuwa unakula huko.
Hakuna venye ningemwambia.
Wewe ulikuwa unakula huko, so huwezi sema kujunge fukuzwa, si ndio?
Sijakataa, sijakataa kukula huko, nimekula na nimekula pia.
Eh?
Ai, sijakataa, nimekula kila kitu huko.
Kumbe nimekuja kugundua kwa hii dunia, ule mtu anakaa na wewe ndo anakufanyanga makosa. Yeah.
Mtu hawezi toka mbali. Hiyo ndo kitu mimi nimekuja kujua.
So nyinyi mnaniona tu mimi ndo mwenye makosa.
Wewe makosa sasa.
Na mbona Sheila kumwambia na date?
Makosa ulifanya.
Mbona Sheila kumwambia?
Kupea mtoto wa huyu mimba? Siseme kama ni wewe yani. Mimi sijasema ni wewe. Jote mimi naona hizi zinaweza kuwa propaganda. Juu maybe mwalimu amefungwa, anatuma watu wake wakuje waweze kumrescue ndio waseme mimba sio yake. Ndio muweza kusamea mwalimu. Hii mpaka tufanye DNA, mpaka tushughulikie hizo shughuli zitakuwa namna gani.
Si hatuamini, labda huyo jamaa ni mtumwa bwana.
Maybe jamaa ni mtumwa, na hata mimi nasema hivyo. Maybe ametumwa.
Nakaa mtumwa mimi. Nakaa mtumwa.
Tujasema unakaa mtumwa, tunasema maybe bro.
Kitu unajua kitu nimeanza kuona pia hata ukai mtu kusaidia mtu. Unajua umeniita hapa na pia unakaa tu tunadai vita na mtu.
Bro, mimi nakuanga neutral bro.
Mwambie tumesaidia watu wangapi?
Bro, mimi nakuanga neutral. Mimi si ati wewe ni kijana ati sasa nikusaidie sababu wewe ni kijana. Mbona mimi sijai peana mimba kwa mtu nikamruka ama hata kwa sijai peana mimba. Mimi nikipeana mimba immediately naanza kulea.
Ana man up, si kusema hapa ati yako kazi sijui yako nini, sasa ndio anajitokeza.
Ungejitokeza useme mam, kusema ukweli nimekosea mtoto wako na baada yako shule.
Anakuja amenyenyekea, Atumie terms zenye inafaa.
Umeelewa? Sasa mam, the thing we can do here.
Don't use terms zingine na mimi don't use Ni hata asante hauna, nimekulelea tuseme mtoto ni wako.
Sasa buda, sijakataa kuja upole.
Asante hauna we kijana. Hata useme mamae nimekuja hivi na hivi, unakuja kuniletea kifua. Unataka kunionyesha nini Omondi? Do you know so far you can't do nothing. Hata kama unaweza tumia mikono yako, you cannot do anything, mtoto sipatiani. Hata Sheila mwenyewe, you must man up and own up your action.
Sasa unataka ni apologize.
Venye umefanya hapa hii kisanga umefanya vizuri. Yes, if I take action kwako, nani ataumia? Utalelea mtoto wapi?
Anza.
Si jela. Si ndio?
Anza.
Si ndio?
Anza.
Si utalelea mtoto ndani?
Anza shughuli.
Haya. Acha tu nikwambie ukweli. Mimi sipeani mtoto.
Acha Sheila akuje akwambie mtoto ni wa nani.
Sipeani mtoto. Akuwe ni wako, akuwe ni wa ticha, akuwe ni wa Manu.
Sana shangaa mtoto nilipata na wewe.
I don't give a damn.
Nilipata na wewe mtoto.
Mimi nalea. Ni mimi nalea. Mtoto ako ni mimi nalea. Una get the difference?
Okay, sawa ni sawa. Na mbona mtaki kutupa mtoto?
Uliza mwenye alienda kutupa. Hata ufai kuniuliza. Sijui kwa nini unaniweka kwa hiyo maneno. Yaani uliza mwenye mlikuwa na yeye.
Akienda kutupa mtoto hukujua wewe?
Mimi sijui. I didn't know. Mimi nikuitwa niliitwa hapa. Mbona hukukuja hivyo venye sasa umeanza kuongea? Unakuja hapa na kifua. Yeah, si ungeanza kuongea hivyo unaanza kuongea sasa hii. Sasa umeona unabaki kwa mataju hata hujui anything. Unakuja tu mtoto ni wangu, mtoto ni wangu. Juu ulimvua suruali. Do you think hiyo ina justify your actions?
Haina haja tuanze kuongea matope.
Ash, come on. Hata wewe unaniudhi pia wewe. Unakuja hapa Omondi, unakujanga kwangu umenyenyekea. Ungekuja uniambie mama nani, kuna ABCD inaendelea kwangu. Unaona, nimeona kwa video hizo venye zina trend huku ati mtoto anataka kutupwa. Sijui anataka kuuliwa.
Lakini sasa nimekuja kiupole.
No, umekuja huku unakuja na makali.
Nimekueleza kiupole, nimekueleza kiupole, umeanza kuwa mkali.
Umekuja na makali. Sasa hata nikuwe mkali, mimi ni mzazi wako. I'm bigger than you. Ungefanya venye umefanya.
Nakubali wewe ni mzazi wangu lakini
Yeah, exactly. Sasa venye umefanya, no, justify your actions kwanza before tuongee mambo ya mtoto. Justify them. Hiyo ni first step.
na hakuna venye ningeongea kwa ukali vyote after nimesikia unataka kutoa mtoto wangu.
Alafu mwenyewe unatumia nguvu. Sasa naweza taka hata nikuone na Sheila. Unataka naweza hata naweza tamani kuona na yeye.
Sasa unadhani nani anaweza tamani kuwa na Sheila tena?
Si umesema sasa unampenda? Ama ulikuwa unasema hivyo ndo niingie box?
Nampenda juu ya mtoto wangu.
Unampenda juu ya mtoto wako.
Nampenda juu ya mtoto wangu.
Sasa mtoto wako mgani? Na ikitana si mtoto wako. What will you do? Na DNA ikisema mtoto si wako. Uko sure wameenda wamekuwa na teacher for how long? Uko sure?
Ngoja, ngoja.
Do you know walianza na teacher lini? Akiwa form 3. Na wewe ulianza na yeye sijui form 2.
Na umesikia mimi nilianza na naye lini? Form 2.
Tuseme labda huyu ndio alihit the jackpot. You don't know.
Hakuna.
Huyu mtoto hata akufua nani? Hata akufua nani hata? Hakufua nani hata mahali.
No problem, no problem.
Yes.
DNA itaamua.
Na wacha nikwambie, unaona penye ticha yako hivyo venye umefanya hapa saa hii, si kuna evidence?
Sijakataa. Ikipatikana si wangu ni sawa, nitakubali.
Yes, na utalipia.
Kulipia nini?
Utalipia hizi venye umefanya hapa. You will never beat another woman. Kwanza mimi mama yako hata adabu hana.
Unampeleka kwa
Nakubali ni mama yangu, lakini
Unapeleka
Akwende huko anakuja hapa kujifanyia hapa nani?
angeanza kuongea ujinga hivyo. Angeanza kuongea ujinga hivyo.
Utampeleka kwa polisi ama?
Eh, nitampeleka. Na ninapeana hii video.
Lakini bro, umefanya vibaya kupiga mwanamke kwa kamera yangu.
Eh, unakuja kunionyesha nini wewe?
Bro, wewe ungejitoka.
Ah, Buda, kwanzia jana nilikwambia ukiniita hapa mambo na kamera weka kando.
Sasa bro,
Umeanza
Unakuja hapa kuvuruga.
unataka mimi niite mtoto?
Unavuruga mwanamke.
Umetaka mimi nikuletee mtoto na mtoto sio wangu. Ulitaka aje nikuletee mtoto? Mimi singekuletea mtoto bro. Mtoto sio wangu, nitakuchukua mtoto nikuletee.
Kiumundia.
Okay, let us do this. I want to separate you people.
I want to separate you. Kila mtu akae kivyake. We ukae huku. We ukae huku. Saraki Anania akifika hapa, tujue kitu tutafanya. Is that okay?
Hata siongei, lakini nasikia nikaa nasikia nawashwa.
Ah, ah, akifika muongeleshane. Akifika muongeleshane.
Kuongelesha na mwambie pia huu mwanamke huu mwanaume mwenzako, najua mjapitana sana na miaka.
Pia mimi nimechoka.
Mwambie kuhandle watu si wa rika yake. Na trust me you, wewe uta regret venye umefanya. It's not a warning, nimekuambia hivyo.
Wewe ni rika ya Omondi.
Mi sijui mko mnatoshana aje. I don't care.
You don't care.
Unakuja hapa kunionyesha nini? Naweza una imagine naweza pea mtu
Sasa mimi nimekufanya aje?
Ma'am, sorry, okay, nimekubali nimekosea.
anavurugu hivi mtoto. Don't apologize in that way. Mimi si usini apologize hivyo.
Nimekubali makosa yangu.
No, no, no.
Tulie Sheila akam, tulie Sheila akuje tuongee, tujue what next.
Haya, nimesema kila mtu anyamaze. Nyamaza. Nyamaza. Mam, nipe mic yangu. Enda usimame hapo. Enda huko. Ndugu yangu, nipe mic yangu. Hapo. Tungoje Sheila akuje.
Sasa umeanza kutufukuza na umetisha hapa.
Si wafukuzi, simama hapo, huyu asimame, huyu msipigane, tungoje Sheila.
Sasa ni kama umeanza kutuona tujaona.
Mimi siwatoi, tungoje Sheila akuje. My people, mimi nimesema thank you. Hawa watu hawawezi kaa pamoja. Hawa watapigana hapa hata mpaka mawe tu. Anza kutoa hii mawe hapa. Toa hizo mawe hapa. Tungoje Sheila akuje aseme kama mtoto ni wa huyu. Tukutane next time. Bye bye.